Afrika Kusini, yeye anasema ni upuuzi. Mtu ambaye uko kwenye mamlaka unapewa taarifa, kazi yako ni kuchunguza, sio kutoa uamuzi. Na isitoshe katika lile la masanduku ya Tunduma, Kiravu na neki yake ni watuhumiwa. Sasa ulitegemea waseme nini? Wakati nilipotuhumu kwamba EPA tumeibiwa, Dr. Slaa akaambiwa Mungu. Lakini leo ni ukweli na watu wako mahakamani. Kwa siku hiyo Kiravu tukithibitisha kwamba ni kweli atasema nini? Psychological, na kina Marando wanajua. Wakili akitaka kupata ukweli anatupa swali la kukuchokoza. Akishakuchokoza utakasirika na ukweli utapatikana. Na ndio kilichotokea kwa kina Kiravu. Kwa sababu Kiravu anaelezaje kwamba Waziri Marmo amelitangazia taifa karatasi zinatengenezwa government printer Dar es Salaam, na kwamba fedha zimetolewa, mashine zimeshaingizwa nchini, wanasubiri kuchapa. Ghafla tume ya Kiravu inasema tumechapa Uingereza, hawajatoa kauli. Mchezo huu si wa kidemokrasia. Katika nchi ya demokrasia kumetokea badiliko, lazima Watanzania wajulishwe kumetokea tatizo hili, mashine tulizonunua ni kwa sababu. Swali la pili tutawaambia sasa ni wabadhirifu, wamenunua mashine na hazina kazi, ni ufisadi. Kwa Kiravu wasifikiri anaweza kujibu 2010 kama alivyozoea kujibu huko nyuma. Ana deal na watu wanaoelewa, watu wenye uzoefu, watu wanaoelewa na kutafsiri kauli, na si kauli tu. Kama psychologist ninamuelewa, nikisikia kauli yake na msomo kwenye roho yake ana nini. Ndio kawaida ya psychologist. Kwa hiyo Kiravu ni lazima atupe taifa hili jibu, sio upuuzi. Jibu ni karatasi ipo haipo. Na mimi nimewaambia Watanzania, na Marando ni shahidi, sheria nchi nasema kama sheria inavunjwa mbele yako, wewe ni raia mwema, kamata huyu anayevunja sheria, mpeleke kwa vyombo vinavyohusika. Ndio sheria ya Tanzania. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri kuna sanduku na sheria ile inasema ukisuspect, that is the language used by the law. Ukisuspect kuna sheria inavunjwa, kamata, peleka kwa vyombo. Sasa leo huwezi kusema mpaka tuwe na uhakika ndio tukamate. By the time tunakuwa na uhakika tumeshaibiwa. Na mimi nina ushahidi wa kutosha. Kesi yangu ya uchaguzi mwaka 2006, mahakama, Jaji Makaramba amethibitisha kwamba CCM iliiba kura zangu zaidi ya 5,000. Kwa hiyo ushahidi, saizi hatuituhumu CCM kwa maneno, tuna ushahidi wa mahakama na nimeambiwa ni washtaki. Sikuwashtaki kwa sababu walitumia ujanja, wakakata, wakaweka kitu kinachoitwa notice of intention to appeal, alafu wakanyamaza. Walitumia hila. Kwa hiyo tuna ushahidi wa kina kwamba kura zinaibiwa, sio maneno. Kwa hiyo ni lazima, kwa kuwa tuna ushahidi wa kura kuibiwa, na kama wamejaribu kuibia kura Karatu, je, huko kwingine? Kwa hiyo ni lazima Watanzania tuwe makini, na bado natoa wito Watanzania, kura ina thamani, kwa sababu kura yako ndio maji yako, kura yako ndio shule yako, kura yako ndio barabara yako, kura yako ndio kila kitu ambacho una matumaini nayo. Linda kura yako. Baraza la Vijana liko jibu wazi kwenye ilani hii, imetajwa kwamba tutaanzisha mara moja baraza la vijana. Kwa hiyo nadhani jibu lake liko wazi. Vigezo vya umaskini nadhani ni vigezo tunaweza kuendelea kujadiliana, lakini duniani kuna vigezo vilivyowekwa. Nchi ambayo iko kwenye income bracket fulani inaitwa nchi maskini. Nchi ambayo iko juu ya income bracket fulani ni nchi tajiri. Yaani kama kipato chako ni zaidi ya dola 1,000 au chini ya dola 1, wananchi wako wanaishi chini ya dola 1 kwa siku, wewe ni maskini. Unapata kati ya dola 1 mpaka sijui mia ngapi, wewe unaingia kwenye nchi ya kati na kadhalika. Sasa tunaweza tukajadiliana, lakini hivi vigezo vinatumika duniani. Sidhani kama Dr. Slaa ana namna ya kuvibadilisha kwa sababu ni vya dunia nzima. La mwisho lilikuwa juu ya rasilimali, nadhani tuliambiwa zaidi ilikuwa ni maoni na namna ya kufanya, tumeshalijibu kule awali. Nadhani mtangazaji ni
Asante sana daktari. Tunaenda kwenye round nyingine ya maswali. Tumebakiza dakika kama 10 za maswali kabla hatujarudi tena Dr. Slaa afanye. Karibu.
Dr. Slaa, mimi ni mwanachama.